IKO nguvu kwenye kutamka. Sometime mimi najisikiaga vibaya ninapoonaga watumishi wa Mungu wanaongea maangamizo ya Tanzania. Nasikia mtumishi wa Mungu amesimama madhabahuni anasema juu ya so and so Tanzania itapotea. Hivi huyu anajua mamlaka yake hapa? Yaani mimi sina shaka wewe mtumishi wa Mungu umemsikia Bwana akikusemesha juu ya jambo fulani, tusaidie sasa tulipangue. We unatujengea tena hofu. Hivi nchi ikipangalanyuka tutahubiri Injili? Tunakaa wapi sasa? Hii ndio nchi pekee ambayo Mungu ametupa na Mungu ametupatia. Akasema kwenye Nyakati wa Pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, anasema nitasikia toka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Lazima Tanzania iwe salama kwa sababu wapo watu walioitwa kwa jina la Bwana. Mipango ulionayo wewe ni mipango ya kufanyikia hapa Bongo. Unataka kujenga nyumba wapi? Tanzania. Unataka kuoa wapi? Hapa. Una passport wewe, unataka kwenda kuoa wapi? Hapa utaoa. So mipango yako ya ndoa iko Bongo, iko Tanzania. Ha? Nataka niwe mkulima mzuri wapi? Hapa. Ni lazima uitakie mema hii nchi ambayo imebeba mipango ambayo Bwana ameiweka ndani yetu. Lazima.